Bismillahi rahmani rahim. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kwa haraka haraka unapo wagawanya watu unaweza ukapata makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi linaloitwa na ambalo linamtizama Mungu kwa mtizamo hafifu, ni kundi la ahwanun nadhirina ilaihim. Sisi zamani tuliiga baadhi ya tabia ambazo tulikuwa tunazifanya kwa kujificha. Kwa mfano, kuigaiga kuvuta sigara. Tunakusanya tumbaku zilizobakia katika sigara za wazee, halafu na sisi tunatengeneza sonyo, halafu tunajificha kule na sisi tunavuta, tunakohoa. Kitendo hichi tulikifanya baina yetu sisi watukutu watundu, na tulikwenda mbali ili tusionekane na wale tunaowaheshimu, ili baba asituone, mama asituone, mzee fulani asituone, kwa sababu wale tunawaheshimu hatutaki watuone tunafanya jambo la kuvunja heshima. Lakini sisi baina yetu kila mmoja anamtizama mwenzake, huyu si lolote si chochote kwangu. Kwa hiyo unafanya chochote mbele yake kama kuvuta sigara. Kuna gurupu katika sisi linamtizama Mungu kwa mtizamo finyu hafifu, na grupu hili linaweza likafanya chochote, dhambi yoyote na makosa yoyote. Gurupu la pili ni lile ambalo analizungumzia Sayyiduna Ali karramallahu wajha, alipotaja sifa za waumini akasema ni adhuma alkhaliqu fi anfusihim fasaghura ma dunahu fi a'yunihim. Mungu alikuwa ni mkubwa katika nyoyo zao, ana heshima isiyofananishwa na chochote katika nyoyo zao, wanamtanguliza Mungu kuliko lolote. Kwa hivyo wao katika maisha yao wanatembea na hadithi inayosema la tanzur ila hajmi dhambi wanzur ila man ta'sihi. Maasi ya kwa Mungu hayafai. Sawasawa maasi ya hayo wewe unayatizama ima ni madogo au makubwa. Na mu'min wa sawasawa hatizami dhambi kuwa ni dogo au kubwa. Wanzur ila man ta'sihi, muda wote siku zote anamuangalia Mungu, je, hili linafaa kufanywa kwake? Adhuma alkhaliqu fi anfusihim, wanamtizama Mungu kwa mtizamo mkubwa sana. Mungu ana nafasi katika nyoyo zao na vingine vyote havina nafasi katika moyo wao. Kuacha uongo ni bora kuliko kuswali salatu tahajjud. Kuacha kiburi ni bora sana kuliko ukaja na lori la dhahabu na fedha ukawagaia watu sadaka ya sunna. Kuacha umimi ni bora kuliko kuswali tahiyatul masjid.
Kujiepusha na madhambi ni bora sana kuliko kufanya mambo ya sunna. Na lau sisi tungetosheka na swala tano tu na yale mambo ya lazima katika dini kama kufunga mwezi wa Ramadhani, tukatosheka na hayo tu na tukaacha madhambi na maasi, ilikuwa inatosha sisi kwenda peponi. Kuacha zinaa ni bora sana kuliko kufanya yote ya mustahabu na ya sunna katika dini. Swali la kujiuliza, je, inawezekana kuishi bila dhambi? Jibu ni rahisi tu, inawezekana. Kuishi bila madhambi ni kitu, it's possible, inawezekana. Na dalili yachunguze maisha yako. Kuna mengi katika madhambi umeepukana nayo, huyafanyi, huyakurubii, wala hufikirii kuyaingia madhambi hayo. Na kule kuweza wewe kujizuia na baadhi ya madhambi kwa vile unavyoyatizama kuwa ni mabaya sana, hii ni dalili na ishara kwamba mengine ambayo unayafanya vile vile unaweza ukayaacha. Na kanuni ya kiideology inatufundisha kwamba idha sadaqa fi mawdhi'in sadaqa mutlaqa, ukiweza kujiepusha na kula nyama ya nguruwe unaweza ukajiepusha na zinaa. Ukiweza kujiepusha na kula nyamafu unaweza ukaacha husda na uongo. Kilichokufanya uache kula nyama ya nguruwe ni ule mtizamo wako juu ya nyama ya nguruwe, lakini kilichokufanya uwe ni mzinzi na mzinifu ni mtizamo wako juu ya uzinzi na uzinifu. Na tumelelewa sisi na wazee wetu kuikimbia nyama ya nguruwe, na unaposikia kuna mahala watu wale mara moja moja hula nguruwe, hutoomba maji wala ukikaribisha chakula huwezi ukasogea, kwa vile mtizamo wako juu ya nyama ya nguruwe ulivyokuwa mbaya sana. Lakini wewe katika zile nyanja zako fulani fulani usiku ndio mzinzi mkubwa, kwa kuwa mtizamo wako katika uzinzi ni mtizamo hafifu. Lakini anayefanyiwa madhambi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuishi bila kumkosea Mungu inawezekana. Ni sisi kukuza mitizamo yetu na kuyatizama madhambi kwa mtizamo sahihi. Yoyote katika sisi alipopata nafasi ya kukaa mbele ya mtu mkubwa huogopa hata kujikuna mbele yake, na anajaribu mkao aliyokaa haubadilishi mbele ya yule mtu mkubwa kwa haiba yake, ukubwa wake. Inna Allaha kana alaikum raqiba, Mungu yupo sehemu zote, mahala popote. Unapokwenda kucheza kamari, kwa lugha ya kileo kubeti, kubeti na kamari haina tofauti na kula nyama ya nguruwe. Kubeti na uzinzi hakuna tofauti. Kuua na kubeti hakuna tofauti, kwa sababu yote yanaingizwa katika grupu la maasi na madhambi.
Katika mambo muhimu sana kwetu sisi leo ni kuweza kuvuna mtizamo sahihi juu ya yale Mungu aliyoyaharamisha. Na utakapoyajua vizuri yale, mtizamo wako utakuwa ni mkubwa juu ya haramu. Hautothubutu kuisogelea haramu ya aina yoyote. Kuishi bila madhambi inawezekana. Na kubwa linalotufanya tuweze kuishi bila madhambi ni ilmu, kutambua madhambi ni kitu gani. Na baadhi ya Waislamu wakabeba mitizamo au mtizamo unaosema al-isma, hifadha, kwamba kuna watu ambao wameweza kuishi bila kumkosea Mungu. Kwa mfano Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ali, vipi anaweza kumkosea Mwenyezi Mungu ile hali hakuna mwenye ilmu kama yeye? Nimalizie kwa kusema kwamba heshima ya kila mmoja wetu ipo katika kile anachokifanya. Ni kweli, walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumewaheshimisha, tumewatukuza wanadamu. Lakini ukiishia tu kwamba mwanadamu ni kiumbe mtakatifu, kuna aya nyingine itakuwa umezisahau, wabashiri almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wape bishara wale walioamini na wakafanya mambo mazuri. Kwa hivyo heshima ya kila mmoja wetu ipo katika yale anayoyafanya na anayotakiwa ayafanye, anayompa heshima. Wa amilu salihat, ni kufanya mambo mazuri. Heshima ya kila mmoja wetu ipo katika yeye kujilea, na hapo ndipo Mwenyezi Mungu anakutizama kuwa upo. Na maulama akatuambia alwujudu alhaqiqi la yubna ala kasri al-akhir bal ala binai dhat. Uwepo wa kweli wa kila mmoja wetu haupo katika kumvunja mwingine, bali uwepo halisi na lengo halisi la wewe kuumbwa lipo katika wewe kujijenga. Binau dhat, kujiepusha na uongo, binau dhat, kujiepusha na umimi, binau dhat, kujiepusha na kiburi, kujiepusha na husda, majivuno. Hiyo ndo binau dhat, kujijenga. Na utakapojilea ukajijenga, ukaitoharisha nafsi yako, hapo ndipo unatizama kwamba upo. Na Mungu amesema wazi kabisa, alladhi khalaqa almauta walhayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kumbe mtu muovu ni sawasawa hayupo, ni takataka. Na ndio maana Mwenyezi Mungu analichukua ile takataka analitia motoni liishe. Nirudie tena, mtu muovu ni sawasawa na takataka. Na sisi mwisho wa yote tunapokusanya matakataka tunayachoma moto, na siku ya Kiyama waovu wote Mungu anawakusanya kama zubala matakataka, kisha anayachoma moto. Amirul Mu'minin Ali akasema hivi, nafasi niliyofikia kwa Mtume Muhammad si ya upendeleo, ni ya mimi kujaribu kuitwenza nafsi yangu na kuizuia.
Innama hiya nafsi aruduha, nafsi yangu napambana nayo. Wa amma man khafa maqama rabbih, yule ambaye nafasi ya Mungu kwake ni kubwa, naha nafsa, ataizuia nafsi yake. Fa innal jannata hiya almawa. Kwa hivyo watu wema na wanaofanya mambo mazuri hapa duniani, hao ndio wanatizamwa wapo. Anna lahum jannatin, hao wanakwenda peponi. Na wale ambao ni matakataka hapa duniani watakusanywa siku ya Kiyama wakatiwe katika moto wa Jahannam. Na kwa kuwa kuna matakataka ambayo kidogo yana vitu vya thamani ndani, basi yale yanatiwa katika moto yanamalizika, vile vitu vya thamani vinabakia bakia. Kwa ni miaka 1000 utakaa motoni alafu utatolewa, Allahu a'lam. Lakini kuna watu ambao wote ni wachafu, ni khalidina fiha, ni matakataka ambayo yataendelea kuungua kule motoni. Nimalizie kwa kusema kwamba watu wote waliofaulu na watu wote waliofeli wamefeli katika msingi mmoja tu, wanaha nafsa anil hawa. Kwa maneno mengine, kaifa tusaitiru ala nafsik, vipi upambane na nafsi yako uizuie isifanye maasi. Ukipambana nayo utaweza na utajizuia na maasi. Na utakapofeli kutokujizuia na maasi, huna mfano na matakataka ambayo yanakusanywa na kutiwa katika moto. Hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum.